Karibuni katika makala hii fupi inayohusu habari ya msanii mmoja maarufu wa nchini Marekani ambaye ametiwa hatiani kutokana na makosa yanayokaribiana na masuala ya ujasusi. Lakini kabla ya kuingia katika habari hiyo, nigusie kidogo kuhusu kundi analotoka msanii huyo. Kama ni mpenzi wa muziki, hasa mpenzi wa muziki wa hip hop, bila shaka utakuwa umewahi kulisikia kundi linalofahamika kama The Fugees. Hawa walikuwa ni wasanii watatu, Lauryn Hill ambaye ni mwanamke na Wyclef Jean pamoja na Pras. Kwa pamoja ndio waliunda ili kundi lililokuwa linafahamika kwa jina la Fugees. Na kundi hili liliundwa mwaka 1990 na lilipata umaarufu mkubwa, muziki wake uligusa hisia za watu wengi, na mpaka sasa hivi miaka kadhaa baada ya kundi hilo kuundwa na hatimaye kusambaratika, bado nyimbo za kundi hilo zinaendelea kuwa na mvuto. Hata ukizisikiliza unaweza ukavutiwa kama ni mpenzi wa aina hiyo ya muziki. Na albamu yao walioitoa mwaka 1996 ilikuwa inaitwa The Score. Ilikuwa na nyimbo nyingi ambazo zilihit, yani zilipata washabiki wengi, watu wengi walivutiwa nazo, na mpaka sasa hivi baadhi ya nyimbo hizo ukizisikiliza utadhani kwamba imetoka jana. Mimi nina album hiyo ya The Score na kwa hakika ni nzuri sana ukiisikiliza. Sasa hivi majuzi mmoja wa wasanii wa kundi hilo Pras amekutwa na hatia katika mahakama moja ya Washington nchini Marekani, hatia katika makosa 10 ya uhalifu ambayo yanahusiana na hujuma za kimataifa ambazo zilihusisha kuwafikia viongozi wa ngazi za juu wa serikali ya Marekani. Haya ni makosa makubwa sana. Msanii huyu ambaye anatoka katika kundi la Fugees ambalo lilishinda tuzo ya Grammy huko nyuma, amekumbana na makosa hayo kutokana na kumsaidia mfanyabiashara wa nchi ya Malaysia anaitwa Jho Low pamoja na serikali ya China ili kuweza kuwafikia maafisa hao ambao ni pamoja na rais wa zamani wa Marekani Barack Obama pamoja na rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump. Pras alikutana na makosa hayo ya hizo hujuma, ambapo tafsiri ya hayo makosa ni kwamba alikuwa anataka kuitia hasara, yani kama kuitapeli Marekani, kuitia hasara Marekani. Kadhalika makosa hayo pia ni pamoja na kutisha, kuharibu ushahidi, lakini pia alikutwa na kosa la kuwa wakala wa serikali ya kigeni ambaye hajaandikishwa. Kwa wenzetu Marekani, kama unataka kuifanyia kazi serikali nyingine au kuifanyia kazi nchi nyingine, unapaswa kujisajili, na endapo utakuwa hujajisajili, ukifanya kazi kwa niaba ya nchi nyingine, basi wewe utakuwa ni wakala wa nchi hiyo unaifanya kazi isivyo halali, na kosa hilo lina adhabu karibu na makosa ya ugaidi, makosa ya ujasusi. Kwa nchi za wenzetu, makosa dhidi ya nchi yanaambatana na adhabu kali sana. Ni katika mazingira hayo ambapo msanii huyu endapo baada ya kuhukumiwa kuna uwezekano wa kupata kifungo cha angalau miaka 20. Na mpaka sasa hivi haijatajwa tarehe kwamba lini atahukumiwa, lakini endapo baada ya hukumu kuna uwezekano akafungwa kifungo cha angalau miaka 20. Kimsingi ni kwamba maelezo yaliyopatikana kuhusiana na kesi hii ni kwamba aliwahi huyu msanii kupewa dola milioni 20 na huyo mfanyabiashara wa Malaysia. Hii ilikuwa mwaka 2012, ambapo huyu mfanyabiashara wa Malaysia alikuwa anataka kupata picha na Rais Barack Obama. Sasa unajua Rais Obama alikuwa karibu sana na wasanii weusi, wasanii wa Marekani wenye asili ya Afrika, wasanii weusi tunasema. Kwa hiyo Pras kama mmoja wa wasanii maarufu nchini Marekani, alitaka kutumiwa na huyu mfanyabiashara ili awezeshe kupata picha na Obama. Unajua hizi picha unapopiga na viongozi zinakuwa kwa hasa katika nchi za kigeni, Mtu akiweka ofisini inakuwa na uzito mkubwa, hata katika deals fulani fulani zinaweza kurahisisha kuonekana kwamba huyu mtu ana influence fulani. Kwa hiyo watu wako tayari kulipa fedha nyingi ili kuweza kupata picha kama hizo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni miongoni mwa mambo ambayo ameyafanya. Na pia Rais Trump alipokuja mwaka 2015, 2010, baada ya Trump kuingia madarakani, kulikuwa pia na jitihada kwa huyu msanii, ambapo msanii alipewa dola milioni 100. Pras alipewa dola milioni 100 na huyu msanii wa Malaysia, ili kuwezesha serikali ya Trump kufuta mashtaka ambayo yalikuwa yanaendelea dhidi ya huyu mfanyabiashara wa Malaysia. Kwa hiyo Pras aliahidi kwamba angeliwezesha, angefuatilia na kufanikisha swala hili. Trump naye japo hakuwa Marekani mweusi, lakini alikuwa na ukaribu na baadhi ya wasanii kwa sababu ya biashara zake. Kwa hiyo hayo ndio hali ambayo inamkabili huyo Trump, I mean, sorry, huyo Pras, ambaye pia alijihusisha na mfanyabiashara mwingine wa China kujaribu kupata fedha za kuwezesha kumkutanisha huyo mfanyabiashara wa China na viongozi wa serikali ya Marekani. Kwa hiyo ni habari ambayo nilidhani ina interest ya kuisikiliza, hasa kwa sababu ya umaarufu wa kundi husika, lakini asili yenyewe ya makosa. Na kumekuwa vyombo vya habari vimeguswa kwamba msanii ambaye ametoka kuwa katika kundi maarufu kama rapa maarufu hatimaye kuja kujikuta katika hatia ya makosa mazito kama haya ya ujasusi. Natumaini habari hiyo itakuwa imekuvutia na kupata mwangaza kidogo kuhusiana na jinsi masuala ya ujasusi yanavyoweza kumgusa mtu hata ambaye pengine si mhusika wa moja kwa moja na masuala haya ya usalama wa taifa. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwaherini, tutakutana wakati mwingine. Kwa.